Kama tulivyosikia, ni siku muhimu sana za mtoto kukua, namna mtoto anavyoumbika kwenye tumbo la mama na atakavyotoka duniani akiwa na afya njema. Basi jukumu hilo liko juu yetu sisi kina mama, lakini tukisaidiwa na kina baba. Nimeona kina mama walifurahia sana wakati akina baba pia wanapewa angalizo la kuhakikisha kwamba tunaihudumia familia zetu kwa kutoa chakula bora. Siku hizi 1000 ni muhimu si tu kwa yule mtoto na kwa wewe mama pia. Mama unapokuwa mjamzito ni lazima, si ushauri, ni lazima ule chakula bora. Na leo nimekuja hapa nimeona tumeonyeshwa makundi yote 6 ya vyakula ambavyo ukila kwa siku lazima utakuwa na afya bora. Na tumeona upatikanaji wa vyakula huo hupo. Sijaona kitu chochote kwenye meza pale wakati wa maonyesho ambacho kitu hakipatikani. Nikiangalia tu ya mandhari ninaona, nimeona ndizi, nimeona mihogo, nimeona viazi pale, nimeona matunda. Yani hakuna kitu hakipatikani. Pwani iko hapo kama tulivyosikia. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokula chakula bora. Na tunapokula chakula bora, sisi wenyewe kina mama tunakuwa na afya bora. Mama mwenye afya bora ndio atakayezaa mtoto mwenye afya bora. Huyu mtoto hana choice, maskini. Tumemleta, yuko ndani ya tumbo lako, kula kwake yeye kuna kutegemea wewe mama. Kwa hiyo sisi kina mama ndio kila kitu. Naweza kusema ukweli ni kwamba sisi kina mama ndio tunaoleta taifa bora. Sisi kina mama ndio tunaoleta viongozi bora. Sisi kina mama ndio tunaoleta rais bora, waziri bora, daktari bora. Ni jukumu letu kina mama. Kwa hiyo ni lazima tule chakula bora chenye makundi yote 6. Nitoe wito kwa Wizara ya Afya kuandaa mpango rasmi wa utekelezaji wa siku ya lishe na afya ya kijiji na utekelezaji wa afua za lishe ili ziweze kuwa endelevu. Pia itakuwa vyema ikiundwa kamati ya kitaalamu ya lishe itakayoratibu shughuli za lishe ngazi ya jamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo na wa kisekta ili kutokomeza kabisa tatizo la utapiamlo na udumavu kwa watoto na vifo vya kina mama wajawazito vinavyotokana na lishe hafifu. Na hapa niseme nimefarijika sana kumuona Mheshimiwa mbunge akitoa ahadi yake kuhakikisha kwamba hiki tunachokifanya, hii program tunayoifanya ya kila mwezi ya hii siku ya lishe na afya itakuwa ni endelevu. Nimefarijika na ni lazima hiki kitu kiwe chini ya jamii yenyewe.